Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Kama tunavyojua kwamba ziko imani kubwa zimezuka sasa hivi, imani za mafuta, vitambaa na maji. Hizi imani zilikuwepo tangu zamani sana, miaka mingi sana imani hizi zilikuwepo, lakini kwa miaka kuanzia 2020 baada ya corona, naona zimezuka na kuwa na nguvu sana sana, hasa Tanzania. Kwa nini imani hizi sasa zimeanza kuonekana zina tija, zimeanza kuonekana zina soko, zimeanza kuonekana zina nguvu sana? Na yako mambo ambayo nataka tuzungumze leo. Imani hizi za ushirikina zilikuwa zipo makanisani kama nilivyokuambia miaka mingi iliyopita, lakini hazikuwa kwa namna kama hii tunayoiona leo. Watu walikuwa wanaendelea kuuziwa mafuta, watu walikuwa wanauziwa maji, lakini kwa kujificha sana. Leo hii tunavyoona, kila mmoja anapouziwa mafuta na maji yuko tayari hata kutangaza kwa watu kama vile ni kitu chema na kushikamana nacho. Na jambo moja ambalo Mungu anataka tulijue, iko hatari kubwa ambayo imeonekana baada ya vikao vilivyokaliwa kuzimu mwaka 2023 na mwaka 2024. Vikao hivi walikaa kwa ajili ya kutazama iko hatari ya imani hizi za mafuta na vitambaa kupotea. Itapoteaje? Ni kwamba watu wataanza kutambua ukweli, watu wataujua ukweli hivi punde. Na ukumbuke kwamba jambo lolote linalofanyika katika ufalme wa giza linapodhihirishwa linakuwa linapoteza nguvu. Kwa nini shetani anafanya mambo yake kwa siri? Yanapokuwa wazi yanakosa nguvu. Nguvu ya shetani ipo katika giza, na ndio maana ufalme wake unaitwa ufalme wa giza. Mambo yake yanapofanyika kwa siri yanakuwa na nguvu kuliko yanapofanyika kwa wazi. Kwa hiyo iko hatari kubwa ambayo katika vikao hivi walikaa wakaiona hatari ya imani hizi za mafuta na vitambaa kukosa wateja, hasa wale waaminio, hasa wateule. Na sababu kubwa walizoziangalia zipo kibiblia zinazoonyesha kuna hatari ya imani hii kupotea na kuna kisasi ambacho kimeachiliwa kwa wale wote ambao wataingia ibada za waabudu shetani, wanaouza mafuta, wanaouza maji, wanasema ya upako. Upako maana yake ni nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu haziuzwi. Nguvu za Mungu huwezi kuzipata kwa pesa. Mungu hapatikani kwa kununuliwa. Ukiona mahali popote wanamuuza Mungu au wanauza nguvu za Mungu, huo ni mlango wa kuzimu. Hilo haliitwi kanisa. Sasa makanisa haya ambao ni milango ya kuzimu, ambao wanasema wanauza upako, wanauza vitendea kazi vya upako, wanauza mafuta, wanauza maji, wanauza ndimu, sijui chumvi, sijui vitambaa na matakataka mengine yote. Imani hizi ni imani haba, na kwa sababu zina hatari ya kupotea, kuna kisasi ambacho kimeachiliwa kwamba kwa sasa kuanzia 2024 kilikuwa kikitenda kazi kisasi hicho mpaka 2025 na kuendelea. Huko uwezekano mkubwa watu wakapata madhara mazito wanapoenda kushiriki na kunywa hayo mafuta. Sasa hivi si tu kwamba yatakuwa viini macho kwa watu, lakini pia yatakuwa yana madhara kiafya. Tena ninaomba TBS wawe makini sana kuchunguza mafuta haya yanayouzwa, maji haya yanayouzwa, wayapime sana. Inawezekana sana utakuta hata aina nyingine ya vimelea ambavyo si salama kwa mwanadamu kuyanywa hata na kuyakanyaga. Kwa hiyo kipo kisasi cha shetani ambacho kimeachiliwa baada ya vikao hivi vya waabudu shetani mwaka 2023.
Kwamba kwa sababu tuna hatari ya kupotea na watu wataanza kujua ukweli, kwa sababu kanisa, dira ya kanisa inaonekana kwamba kanisa linaenda kuamka. Ni wengi sana ambao sasa wanaenda kuamka. Kwa hiyo na kanisa likiamka, imani yetu itajulikana kwamba ni imani haba. Kwa hiyo kabla kabisa hatujaanza kujulikana kwamba ni imani haba, tunatakiwa tuhakikishe tumeweza kufanya kile ambacho tulitakiwa kukifanya, kupoteza watu wengi sana. Na jambo moja ambalo sasa wamelijadili ni kwamba kutakuwa na uwezekano wa watu wanaoshiriki ibada hizo kupata madhara makubwa kiafya. Watu watafungwa fahamu, watu watafungwa na kuvurugikiwa akili, na wengine hata kuwa machizi kabisa baada ya kunywa hayo mafuta. Kuna watu ambao watapoteza kumbukumbu kabisa, watakuwa kama mazezeta baada ya kunywa hayo mafuta. Kuna watu ambao watapoteza kabisa mwelekeo, watapoteza familia zao, watapoteza maisha yao, watapoteza watoto wao, watakuwa na uwezo hata wa kuchanganyikiwa baada ya kunywa mafuta. Na hiyo ni kwa sababu gani? Kipo kisasi. Shetani ameongeza kasi ya kukamata watu, na kwa sababu hapo karibuni kuna dalili ya imani hii kuja kujulikana kwamba ni imani haba, wanataka kuhakikisha kwamba kabla kabisa watu hawajaona kwamba ni imani bandia, mpaka watu watakapofika kujua kwamba hii si imani ya kweli, wawe wameshapoteza watu wengi sana. Kwa hiyo uko uwezekano wewe ninyi ambao mnahudhuria hizi ibada za wauza maji, wauza mafuta, wauza chumvi, uko uwezekano wa kupata madhara makubwa kuliko mwanzo. Mwanzo kuna uwezekano ulikuwa upati madhara ya kiafya, ulikuwa mnatapeliwa tu na kuibiwa pesa, lakini sasa hivi mtakuwa mnapatwa na madhara mazito. Kuna uwezekano mtu ataenda huko anasema na uvimbe, na akitoka huko ule uvimbe utaongezeka, itakuwa ni kansa. Sio jambo la ajabu mtu kwenda na ugonjwa wa aina moja na akatoka huko akaja kuwa na magonjwa zaidi ya yale aliyoenda nayo. Kwa nini? Kuna kisasi cha shetani kuhakikisha kwamba kabla imani yetu haijajulikana kwamba ni imani haba, tuwe tumeisha kamata watu wengi sana. Na njia ya kuwakamata ni pamoja na kuwavuruga kimaisha, kuwavuruga kiakili na kiufahamu. Kwa hiyo ninaomba wewe ambaye unaamini, wewe ambaye unaniamini, wewe ambaye unanisikia, usishiriki ibada za wauza maji, wauza mafuta. Kipo kisasi cha shetani kwa sababu wameshagundua imani yao inaenda kujulikana kwamba ni haba. Unapoona Mungu anainua watumishi wake wengi sana wa kweli, ujue kabisa kwamba ni taa imewaka Tanzania. Unapoona hawa wakina Katekela wanapokuja kuhubiri na kuleta mafunuo mazito ya siri za kuzimu, si jambo la kawaida la kukurupuka, ni mambo ya nyakati na majira. Haya ni majira na nyakati ambayo Mungu anataka kulifunua kanisa lake la uongo na la kweli lijulikane. Na ndio maana hawa wakina Katekela wanainuliwa. Kwa unapoona watu kama hivi hawa wanainuka Tanzania na kuanza kuhubiri na kutoa siri nyingi za shetani, ujue haya ni majira, na hiyo ndio dalili kubwa kwamba kuna hatari ya imani hizi za mafuta, vitambaa, maji kupotea. Zitapoteaje? Zitakuwa hazina watu wa kutosha. Wale waliokusudiwa kupotezwa ni wale waliowahi kumjua Mungu. Wewe kama ni Muislamu, wewe kama usali, wewe kama ni mpagani, wewe kama ni Mbudha, hata ungehudhuria kwa maelfu yenu, hamna uzito katika hizo ibada. Wale wanachotafuta ni mtu aliyewahi kumjua Mungu, aliyeokoka, mteule, aache imani aende kwao. Hao ndio hasa wanaotafutwa. Na ndio sababu hata wangekuwa na watu 10,000 bado wataona hawana hata mtu mmoja. Kwa nini? Idadi yao ni wangapi wateule waliopotea? Mtakapokuja kujua kwamba ilikuwa imani bandia, mtakuwa mmeshapata athari na athari kubwa sana za kiroho na za kimwili. Kwa hiyo ninatoa tahadhari. Nitakusomea Warumi 1:18. Na kama una muda wa kutosha kasome kuanzia 18 mpaka 32. Tena Biblia inasema kwamba walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu. Hawa ni watu ambao unaona walimjua Mungu lakini hawakumtukuza kama ndiye Mungu. Bado mioyo yao ikajaa ujinga, wakashindwa kumfuata Mungu, wakashindwa kufuata neno la Mungu. Wao wanataka watafuniwe, wao wameze. Atokee mtu mmoja ana upako aje awasaidie, wao wameze. Kumtafuta Mungu wenyewe hawataki, lakini Biblia inasema amtafutaye kwa bidii ndiye atakayeniona. Mungu yoyote ambaye huwezi kumtafuta, watu wanakutafutia, wanakuletea, hiyo ni miungu, sio Mungu. Mungu yeyote ambaye huwezi kumtafuta kwa bidii anapatikana bila bidii, anapatikana kwa pesa. Biblia inasema ninyi mlinunuliwa si kwa dhahabu na pesa wala vitu vya thamani, bali kwa damu ya thamani ya mwana kondoo asiye na ila. Kwa hiyo sisi upako au Mungu hanunuliwi, wala nguvu za Mungu hazinunuliwi kwa pesa. Kwa wote ambao tunatafuta uponyaji wa Mungu kwa njia ya pesa, tunatafuta uponyaji wa Mungu kwa njia ya rahisi, kwamba watokee watu wafunge, waombe, wakeshe, sijui watafute nguvu wakuletee wewe. Utoe kiasi cha fedha uwekewe nguvu za Mungu. Huyo sio Mungu, ni miungu. Sasa basi, iko hatari kubwa ambayo ipo. Kipo kisasi cha shetani kuanzia mwaka 2024 kinatenda kazi. Mpaka sasa ninavyoongea, wako watu naamini wameshapata madhara mengi sana baada ya kunywa mafuta, baada ya kuhudhuria hizo ibada na hiyo mikesha. Na naonya kwamba kuanzia 2025, wewe unayesikia, endelea kushare kwa wenzako na kujaribu kuambia wengine kwamba ibada hizo zina kisasi cha shetani. Kwa nini? Kwa sababu adui amegundua watu watakuja kujua ukweli. Nitakwambia sababu tatu ambazo zilikuwepo kwenye hicho kikao. Sababu ya kwanza iliyowafanya waabudu shetani wajue kwamba imani yao ina hatari ya kupotea. Sababu kubwa ya kwanza ni hii hapa. Luka sura ya 8 mstari wa 17. Luka sura ya 8 mstari wa 17. Hii ndiyo sababu kubwa ya kwanza inayowapa hofu waabudu shetani kuhakikisha kwamba imani yao ina hatari ya kukosa wateule. Kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana na kutokea wazi. Tuamini kabisa kwamba kuzimu wanasoma neno, wanasoma maandiko. Kuzimu wanasoma maandiko na wana vyuo vya maandiko, wanayajua maandiko kwamba hakuna imani ambayo ni halisi, ambayo si halisi, imani feki ambayo itakaa miaka mingi bila kujulikana. Kwa hata hizi imani ambazo mwanzo zilikuwepo kama ushirikina, leo zimekuja kuonekana kama ndio Ukristo halisi, zina hatari ya kupotea kwa sababu ya kwanza, hakuna jambo ambalo si la kweli ambalo halitafunuliwa. Hii ndiyo andiko ndo la kwanza linalowatia hofu kuzimu, kwamba kuna hatari kubwa ya imani yetu ya mafuta na vitambaa na maji kupoteza soko. Na litakapopoteza soko kabla hawajatimiza kusudi lao la kupoteza yamkini wateule, watakuwa wamepata hasara kubwa. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo litafanyika ni kisasi cha shetani. Na kisasi hicho kitapiga watu, hata afya zao zitavurugika, maisha yao ya kiuchumi yatavurugika baada ya kunywa hayo mafuta na kukanyaga hayo mafuta na kupewa hayo maelekezo na kununua hayo maji. Kuna wengine uchumi wao utavurugika kabisa, na hiyo yote ni kisasi cha shetani baada ya kuona kwamba imani yao i karibu na kutoweka, kwa sababu hakuna jambo ambalo liko sirini ambalo halitafunuliwa. Kwa hiyo watawekwa wazi mpaka kafara wanazozitoa, na baada ya kuwekwa wazi sana watapotea. Hakuna mtu atakayependa kwenda kwao isipokuwa ni wale tu waliofungwa fikra, lakini wale wateule hawataenda. Na kwa sababu ya kisasi hicho cha kwamba wako karibu kupotea, wana kisasi cha namna hiyo, shetani ataleta shida kwa watu kiasi kwamba watu watapata madhara mazito sana kwenye ibada hizo watakapozishiriki. Naomba usishiriki ibada za namna hiyo, na kuomba sana kwa sababu nakupenda. Hiyo ni sababu ya kwanza inayowafanya wawe na bidii ya kuleta kisasi. Kwa sababu ya pili iliyofanya kuzimu ishtuke na kuachia kisasi. Kwa nini wanajua imani yao iko karibu na kutoweka na watu kuidharau na kurudi tena kuwa chini, ikafanyika kama ushirikina fulani? Sababu ya pili ni hii, ni hofu ya kurudi kwa Kristo. Hofu ya kurudi kwa Kristo. Katika maandiko matakatifu tunaona kwamba Mathayo sura ya 24 mstari kuanzia wa 33 na 34. Mathayo 24 33 mpaka 34. Wana hatari kwamba Yesu hivi karibuni anaweza kurudi kabla hawajatimiza lengo lao. Kwa hiyo akionekana mteule ameenda kwenye hizo imani, hata toka salama. Anaweza akapotezwa hata biashara, Hata ndoa zinaweza zikafa kabisa, uchumi unaweza ukavunjwa kabisa, asiwe na nafasi tena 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 ya kuinuka, kwa sababu kuna kisasi, hasa kwa watu ambao ni wateule waliowahi kumjua Mungu. Utakapoonekana kwenye ibada hizo, kuna hatari ya kuto kuendelea tena, hata kufa. Na hapa nitakusomea 24, Mathayo 24 mstari wa 33 mpaka 34. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni kuwa yu karibu milangoni. Amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mnapoziona ishara hizi zimetokea, tambueni kwamba mwana wa Adamu yuko milangoni. Na ishara zote alizosema zitatokea: vita mahali mahali, njaa na kiu, manabii wa uongo, sijui makristo wa uongo, sijui watu kupigwa hata yamkini na walio madhabahuni, chukizo la uharibifu kusimama madhabahuni. Yote hayo yameshatokea mpaka leo. Wako watu wanaokaa madhabahuni wanajiita Mungu, wanaabudiwa. Yote hayo yametokea. Kwa hiyo angalia jinsi ambavyo Israeli na wanavyopigana huko, jinsi ambavyo vita inaendelea Israeli, ni ishara wazi kwamba mataifa ya Ukraine ilivyoinukiana na Urusi ni ishara kwa mahali kama hivi ilivyoinuka corona, ni ishara za siku za mwisho. Corona haikuwa ugonjwa, wala corona haikutengenezwa tu. Corona ilikuwa ni moja ya ishara za nyakati za mwisho. Corona ni moja ya ishara ya nyakati za mwisho. Haikuwa ugonjwa wa kawaida, iliruhusiwa na Mungu, ni moja ya ishara ya siku za mwisho. Kwa ile ni tauni kama tauni zingine, na ni moja ya ishara kwamba ni nyakati za mwisho. Kwa ishara zote kwamba ni nyakati za mwisho zimeshaonekana. Kwa hapa wana hatari ya pili kwamba ikiwa dalili zote ziko tayari, kwa hiyo Yesu yuko karibu kutokea. Kwa hiyo watakuwa hawajakamilisha mpango wake wa kupoteza yamkini hata wateule, na ndio sababu ya kisasi. Sababu za kisasi cha shetani kwa wale wote ambao watahusika na ibada za hawa wauza maji, wauza mafuta, hasa wateule, watapata madhara mazito: kupoteza kazi, kupoteza ndoa, kupoteza afya zao na hata kuuawa kwa kutolewa kafara. Sababu kubwa ya kisasi ni hiyo. Moja, wanaona kuna hatari kubwa sana ya imani yao kupotea kwa sababu mbili hizo. Sababu ya kwanza, hamna lisilowekwa wazi baada ya kusitirika. Sababu ya pili, Yesu yuko karibu milangoni, watakuwa hawajakamilisha kusudi lao. Kwa hiyo watapiga. Ukionekana wewe ni mteule ukaenda kwao, kuna uwezekano kabisa kupoteza. Na kuonya sana, usikanyage kwenye imani. Kanisa lolote litakalojihusisha na uuzaji wa vifaa vya upako ni mlango wa kuzimu. Mbili, kanisa lolote linalojihusisha na kutoa mikopo kwa watu, watu wanakopwa kanisani pesa, wanakopwa, sio wanapewa, wanakopwa. Biblia inasema hatutakopa. Ukiona kanisa wana uwezo wa kukopa watu wao, ni mlango wa kuzimu. Ishara ya tatu au jambo la tatu, ukiona kanisa lolote kuna uhuru wa kupitiliza, unaweza kuja ibadani muda unaotaka na unaweza ukaondoka kwa muda unaotaka hata kama ibada haijaisha. Unavaa unavyotaka. Hiyo ni mlango wa kuzimu. Kanisa lisilo na utaratibu ni free church. Yaani halina utaratibu wala halina mipaka. Hata ukienda uchi ni church. Tena anaalika mpaka wachawi waje, wazinzi waje. Biblia inasema wazinzi wahubiriwe habari njema, wakimjua Mungu ndio watamwabudu. Unawezaje kumwabudu Mungu wa kweli hujamjua? Unawezaje kumtukuza Mungu wa kweli hujamjua? Biblia inasema kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Wewe unasema wachawi wote waje kwenye ibada yangu. Watakuja kumsifu nani ikiwa kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo? Watakuja kumwabudu nani ikiwa tangu Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu atekwa na wenye nguvu? Watakuja kumwabudu nani ikiwa Mungu anawatafuta watu wanaoabudu katika roho na kweli ndio wamwabudu? Katika Yohana 4:24 Biblia inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Nikuulize, hawa unaowakaribisha kwamba hata wachawi waje, mchawi ataweza kumwabudu Mungu katika roho na kweli? Hao wanapaswa wafuatwe. Hata Yesu aliwafuata nje akawahubiri.
Hatutaki tuwakaribishe kanisani, tuwafate walipo, tuwahubiri. Alafu akishampa Yesu maisha yao tuwakaribishe kwenye ibada. Ukiona ibada yoyote ni feel free. Yaani unaingia unavyotaka, hata kama ni mshirikina wewe ingia. Biblia inasema washirikina hawawezi kumwabudu Mungu, maana Mungu anaabudiwa katika roho na kweli. Washirikina wanamwabudu katika uongo, hawana ukweli. Wanawezaje kusema wanamwabudu Mungu hao? Kwa ukiona ibada yoyote wako huru sana, kanisa lolote wako huru kimavazi, wako huru kwenye muda, wako huru kuchagua ibada hii niende, ibada hii nisiende, wako huru. Hiyo ni mlango wa kuzimu moja kwa moja. Nitakwambia ishara nyingi sana. Hizo zote zinakuwa ni milango ya kuzimu. Makanisa yote ambayo milangoni kuna vifaa vya upako kama maji, kabla ya kuingia lazima uchovye maji. Hizo sio, hiyo ni milango ya kuzimu. Hiyo ni milango ya kuzimu. Kanisa lolote ambalo milangoni kuna vifaa vya upako, sijui utapakwa majivu, sijui utanyweshwa ndimu kwanza, au sijui utachukua maji ujipige mangumi huku na huku, bado hizo zote ni milango ya kuzimu. Maana Mungu anatafuta watu wa muabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo ukiona kanisa lolote liko huru, uko huru kimavazi, uko huru kimwenendo, haufuatiliwi, wewe ni mshirikina sawa, unafanya biashara haramu za magendo sawa, ili mradi tu umekuja kanisani na kutoa fungu la 10 na sadaka na michango na vyovyote wanavyotaka. Nataka nikwambie hiyo ni milango ya kuzimu. Hiyo ni milango ya kuzimu. Ningekuwa na muda wa kutosha ningekuonyesha ishara nyingi sana. Najua ubiri tuna uhakika Yesu ametukomboa, ametutoa mbali. Tulikuwa kanisani lakini tulikuwa wachafu. Tulikuwa kanisani lakini tulikuwa waovu. Tulipata vyeo kwenye hayo makanisa lakini tulikuwa waovu. Tumetumikia sana kwenye hayo makanisa lakini tulikuwa waovu. Na leo wewe ambaye unajisifu kwamba umeokoka, upo kwenye makanisa ya vifaa vya upako, wauza maji, wauza ndimu, sijui mitume na manabii wa uongo au chwala, wauza vikorokoro, nataka nikwambie umepotea. Na kama uliwahi kumjua Mungu hapo awali, kuna kazi sana kutoka kwenye hizo madhabahu zao. Iko gharama kubwa sana, uko uwezekano wa nguvu sana. Muombe Mungu sana na watu wakuombee sana, vinginevyo kutoka kwenye hizo madhabahu kama uliwahi kumjua Mungu. Warumi 1:22 inakataa wazi, inasema ni ngumu kutoka kwenye hizo ibada zao. Kama uliwahi kumjua Mungu, soma Warumi 1:21. Ukikataa kuwa na Mungu katika fahamu zako, Mungu atakuacha. Kwa hiyo ziko ishara nyingi, nikipata nafasi nitakueleza tena na tena za kutambua kwamba makanisa ambayo ni milango ya kuzimu. Mtumishi wa Mungu haonekani bila pesa, ni milango ya kuzimu. Kila mtumishi wa Mungu anaanza kuonekana kwa pesa. Lazima ulipe kiasi cha pesa kumuona. Nataka nikwambie hapo ni mlango wa kuzimu. Pesa si kwamba wanawaombeni wanazitaka, ni kwa sababu wanaendesha taasisi hizo kwa gharama kubwa sana. Wana kodi nyingi sana ambazo ni za kuzimu wanazozilipia ili wapate hivyo vifaa vya upako, na ndio maana wanalazimika hata kuwaona iwe pesa. Mtumishi yeyote wa Mungu ambaye kazi yake ni kukaa tu chumbani, hataki kuonekana, hataki kusaidia watu, na ukimuona uwe ni mwenye pesa mwenzake, huyo sio mtumishi wa Mungu. Hapo kuna mlango wa kuzimu. Na kuonya wewe ambaye unasema unapenda, unawapenda wauza maji, wauza mafuta, nikwambie wazi kwamba hiyo sio imani ya Mungu halisi. Jiepusheni, kipo kisasi kimeshaanza kufanya kazi tangu 2024 na kikao cha visasi hivyo kimefanyika 2023. Wamegundua wazi kwamba kuna hatari ya imani yao kujulikana kwamba ni imani haba kwa sababu ya mambo mawili. Moja, hakuna imani bandia ambayo haitakuja kufunuliwa. Mbili, Yesu yu karibu kurudi, watakuwa hawajakamilisha kuwateka wateule. Mungu akubariki, Mungu akupe neema ya kutambua haya katika jina la Yesu.